Wakuu wa chama cha usalama barabarani nchini wamesema ajali iliyotokea eneo la Kikopey ilitokana na dereva kuwa mchovu na uzembe wa mmiliki wa lori lililokuwa limesimama barabarani kwa zaidi ya saa 10.
Safari ndio hiyo ikaanza.
Mwenyekiti wa chama hicho David Kiarie amesema kwamba uchunguzi umebaini dereva alikuwa barabarani kwa zaidi ya saa 8 bila ya kupumzika.
Hii gari imeonekana imekuwa for 12 hours iko kwa barabara ikienda. Kwa hivyo hii dereva hata wakati wa ajali ni kumaanisha huyu dereva alikuwa ashachoka.
Kiarie amesema ajali hizo zinaweza kuepukwa iwapo waajiri watafuata sheria na kuzuia madereva wa magari ya kusafirisha abiria kuwa barabarani kwa zaidi ya saa 8. Amesisitiza kila gari la uchukuzi wa umma liwe na madereva wawili. Pia wametaka mmiliki wa lori na dereva wake wachukuliwe hatua za kisheria.
Watu wa lori na watu wote ambayo wako 3048, gari bado zinarudi kwa speed governor, siangaliwe. Ni kwa sababu kama hizi gari zilikuwa kasi ile inaweza kusemekana ni kasi kubwa, hapa kutungekuwa na shida kubwa.
Wameiomba serikali ya kitaifa kutekeleza mpango wa awali wa kukarabati barabara kuu ya Nairobi Mau ili kupunguza ajali za mara kwa mara.
Tupewe dual carriage ile tuliahidiwa, ndio kusudi hii mambo ya magari yamekibizana, ikiwa ni super highway hatutakuwa na zile shinda.
Ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu 7. John Makuba, K24, Wikendi.